Kwa nini ulikubali kuolewa na mimi wakati bado nampenda ex wako? Hivi unajua unaninyanyasa sana. Yaani inakuwa kama wewe ndo umenioa. Na hiyo yote ni kwa sababu inaonekana unampenda sana ex wako.
Brother, sio hivyo unavyofikiria. Hii ni tricky tu. Mimi wala sikuwa na nia ya kumtamani wewe.
Usijali. Najua kila kitu kinachoendelea. Umekuwa ukimkwepa sana wewe mwanamke. Lakini yeye ndo chanzo haya yote. Tena nashirikiana na rafiki yake. Ndio maana hata mlango umefungwa kwa nje. Naomba unijibu kitu kimoja. Kama unipendi, kwa nini ulikubali nikuoe?
Siri ya ndoa ni kusoma kimya cha mwenzio, kushika mkono wakati maneno yanakosa. Siri ya ndoa ni kulea moto chini ya majivu, kusema nipo hata kesho ikiwa ngumu. Ah, siri ya ndoa.
Wewe. Ehe. Unaenda wapi?
Ah, mjomba, kumbe upo ndani. Unajua nilivyoingia hapa sijakuona kabisa, yani nisamehe.
Eh. Yaani kwa umechukua begi yako ile hujaniona mimi hapa, si ndio? Eh? Eh, unaenda wapi?
Naingia kwa dobi tu hapo kidogo, naenda kufuafua nguo zangu hizi.
Kwa Dobi? Au nimesikia vibaya Dobi? Huyu mfua nguo? Eh, tangu lini? Tangu lini ukaanza kupeleka nguo kwa Dobi wewe? Maana kujua vizuri wewe. Hela yako inaenda kwa wanawake tu, haiwezi kuliwa na Dobi mimi ninavyokujua. Tangu lini?
Ah, unajua nilikuwa sijajipata, ila sasa hivi nimeanza kuwa chawa wa watu huko nje, naanza kupiga piga hela kidogo. Kwa hiyo naenda kufua kwa dobi.
Au sio chawa? Sasa nisikize kwa makini Panju. Mimi nakujua vizuri. Yaani nakujua vizuri kuliko hata unavyojifikiria kwa sababu nimekukuza mimi, nimekulea mimi. Dada alikuwa anatoka, mimi nakulea. Kwa hiyo nakujua vizuri tabia zako tangu ukiwa mtoto hadi hapo ulipofikia. Licha kwamba unanizidi urefu. Hiyo safari baba, si ndio? Hiyo utakuwa unaondoka, eh?
Mjomba, wewe umejuaje? Na sasa na wewe mchawi. Ndio maana asubuhi nikiamkaga najionaga mzito hivi. Kumbe unataka kunielimisha kwenye shamba lako lile, si ndio? Nikwambie tu ukweli. Huku kwenu maisha ni magumu sana. Bora nirudi nilipotoka kidogo naweza nikapata visenti, lakini huku kila nikipambana sielewi.
Kwa unanitukana, si ndio? Kwa unanitukana?
Hapana.
Na hii safari itakuwa sio bure. Kuna kitu umefanya, si ndio? Utakuwa ushaharibu kwa sasa unakimbia. Kwa sababu najua wewe huwezi kuja speed hapo kwa kurupuka. Yaani kama jinsi ulivyokuja ndio unavyotaka kuondoka. Ushaharibu, si ndio? Yaani utakuwa ushaharibu Pancho. Mimi nakujua vizuri wewe. Kataa. Yaani haki ya Mungu, ushaharibu.
Ah. Mjomba, wewe umejuaje hili swala? Eh? Maana kila nikibadilisha mada unarudi pale pale. Hebu niambie mjomba, una elizi gani unatumia mpaka unajua vitu vyangu vyote ninavyofanya?
Haya baba. Wewe safari njema. Wasalimie huko na kuenda, sijui na vingine unaenda kuomba msaada kwa mtu kukaa. Nikutakie tu kila la heri, kwa sababu mimi naona wewe ukiendelea kukaa hapa utanitia matatizoni mimi. Mwisho wa siku hapa polisi wataanza kuja hapa tunakimbizana. Mimi masuala ya kuishi kwa wengi sitakaji. Maana ulianza kwa kumtia mimba mwanafunzi. Ukakimbilia hapa. Hujakaa kidogo hata dakika 5 kukaa. Ukaenda sijui wapi kwa mishangazi. Sasa hivi hapa utakuwa usharibu tena kitu kingine. Nenda, kila la heri.
Ah, mjomba, usisahau kuniombea dua. Maana wewe ndo mamangu uliobakia.
Mimi sina muda mchafu kwa kuombea dua wazinzi. Shetani akutangulie tu.
Najua ndio maana naondoka hivi, usije kaninyonga humu ndani.
Hiyo original. Original.
Nimeua. Nimefanya kitu ambacho sijafikiria kwenye maisha yangu kama nitakuja kukifanya. Sasa nitafanya nini? Kama nitaendelea kubaki hapa, lazima nitaingia kwenye mikono ya sheria. Inanipasa niondoke ili kutengeneza usalama wangu. Tena inanipasa niende mbali sana.
Siri ya ndoa ni kusoma kimya cha mwenzio, kushika mkono wakati maneno yanakosa. Siri ya ndoa ni kulea moto chini ya majivu, kusema nipo hata kesho ikiwa ngumu. Ah, siri ya ndoa.
Saa ngapi sasa hivi?
Mbona kumesha kucha sasa hivi? Ni asubuhi.
Ina maana nimelala hapo usiku kucha?
Ndiyo, niliona muda umeenda sana. Hivyo nikaona sio sawa kukusumbua. Kaona ni bora nikuache upumzike.
Sikiliza wewe. Unajua wewe ndio chanzo cha haya matatizo yote. Kipala ameondoka. Amekimbia kabisa na huu msala ameniachia mimi. Sasa kama kitatokea chochote, mimi nitadili na wewe. Yaani mpaka nalala nje ya nyumba yangu kwa sababu ya ujinga wenu. Hivi unajua mke wangu atakuwa kwenye hali gani sasa hivi? Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kama ndoa yangu itakuwa hatiani, basi wewe ndiye utakayewajibika.
Lakini mtawa, huu sio muda wa kulaumiana. Alafu ukizingatia tuna mgonjwa kalala pale kitandani. Basi ungesubiri akae sawa. Alafu mambo mengine tutayaongea.
Fina alikuja nyumbani akaniambia hii nyumba haina amani kabisa, hivyo nikaona ni vyema nije ili nijue tatizo niweze kulitatua.
Ni kweli mama, Fina wala hajakosea. Gozi amebadilika sana, amekuwa na hasira na wala hataki kunisikiliza, ila mi naona ni vitu vya kawaida.
Basi sawa mwanangu, mimi nimeshafika hapa, hivyo tutajua namna ya kufanya ili kuweza kuweka mambo sawa.
Dokta, kiukweli mimi nimepambana sana kuhakikisha narudi katika hali yangu ya kawaida, lakini wapi. Na hata zile dawa ambazo ulizonipa nimetumia zote bila hata kukatisha dozi, lakini mpaka sasa hivi bado hakuna chochote kinachoendelea.
Yaani kwa kifupi mambo bado.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hata kushtuka haishtuki?
Dokta, yaani kama imelala basi imelala usingizi wa koma. Hata kubalika haibaliki. Sasa mimi nilikuwa na wazo dokta. Ungejaribu vipimo vingine. Maana huenda kuna tatizo ambalo sio rahisi kuonekana. Nafikiri wewe mwenyewe unaelewa heshima ya mwanaume iko wapi. Mimi nimeoa kaka. Napitia kipindi kigumu sana kwenye ndoa yangu. Naomba nisaidie. Kwa gharama yoyote ile mimi niko tayari kuitoa ili nihakikishe natoka kwenye hii hali.
Pole sana Gozi. Najua hali unayopitia kwa sasa. Lakini Gozi, tatizo lilonalo ni kubwa sana. Maana dawa nilizokupatia ni kiboko na suluhisho ya matatizo yako. Sasa kama hizo dawa nilizokupatia zimeshindwa kufanya kazi na kuleta matokeo chanya, basi ni dhahiri kabisa kwamba kuna kitu kipo katikati.
Kwa sasa najihisi kukata tamaa dokta. Naona kabisa ndoa yangu itakuja kuvunjika. Na ndoa hii ikishavunjika, nafikiri sitakuwa na uwezo wa kuwa na mwanamke mwingine yoyote yule.
Gozi, tulia, relax, hautakiwi kupaniki, kwa sababu changamoto ni moja ya njia ya kuweza kutafuta suluhisho matatizo yetu. Ukisema sasa hivi upaniki, maana yake kichwa chako kitastaki, utashindwa kutafuta njia sahihi, ili hali bado unaishi. Gozi, usikate tamaa.
Nisikate tamaa kivipi dokta? Na hizo changamoto zinazoleta solution ni zipi wakati nazidi kuteketea? Okay. Naomba uniambie wewe, kitu gani nifanye sasa? Si hakuna. Kama wewe dokta umeshindwa, mimi nitawezaje? Kutakuwa na njia gani tena nyingine?
Gozi, wewe ni rafiki yangu. Ijapokuwa nimekufahamu siku chache nyuma, lakini natamani sana upone. Ijapokuwa tatizo lako limeshindikana kuponea hospitali, Gozi, unaweza kuponea hata sehemu nyingine.
Sehemu nyingine kama wapi?
Kwa waganga wa kienyeji. Ijapokuwa serikali na baadhi ya taasisi haziamini masuala ya ushirikina, ijapokuwa upo. Sasa unaweza ukaendelea hivi hivi kuhangaika hospitali na hospitali, lakini usipate suluhisho la matatizo yako. Gozi, nimehangaika sana kukutibia, na hata ukienda hospitali gani hauwezi kupata suluhisho ya hili tatizo lako. Hivyo ni beta zaidi ukatafuta njia nyingine. Nenda upande wa pili, maana ukiendelea kuhangaika huku utapoteza tu pesa zako. Hebu jaribu kwenda huko pia, alafu utanipa majibu.
Subiri kwanza. Unaenda wapi? Nataka unijibu maswali yangu kwanza. Umelala wapi? Na nani? Na kwa nini?
Tafadhali mke wangu, hebu niache nikaoge kisha nipumzike. Alafu nikishaamka nitakuelekeza kila kitu.
Utanielekeza nini mtawa? Eh? Nafahamu fika umelala kwa ex wako. Kwa nini mimi ulinioa? Au ulikuwa unatafuta mlinzi wa kuilinda hii nyumba yako wakati umetoka umeenda kwa wanawake zako? Eh? Mtawa, nataka unijibu.
Wakati mwingine jaribu kuchunga mdomo wako. Angalia sana unapoongea na mimi, usiongee kama unaongea na wanawake wenzio. Alafu kuna muda nachoka kujielezea, kukubembeleza na kukuomba msamaha kwa makosa ambayo hata sijayafanya. Yule mwanamke niliachana naye muda mrefu sana. Sasa Jaribu kuvaa viatu vyangu. Ameshindwa kumove on. Mimi ningefanyaje sasa? Hata wewe mwenyewe ni shuhuda. Sio mimi ninayemfuata. Kila siku anakuja kutusumbua. Jaribu kunielewa mke wangu.
Basi sawa. Nisamee mimi. Ila tambua naelewa kila kitu unachokifanya. Nafahamu fika kwamba umefumaniwa na ex wako. Kipara akaamua kumchoma mke wake kisu na akakimbia. Lakini wewe ulivyokuwa na mapenzi ya dhati kwa ex wako, haukuweza kumwacha ataabike. Haukuweza kumwacha afe apoteze maisha. Ukaamua kumsaidia na kumpeleka hospitali. Na ndipo ulipokesha huko. Wala hukuwaza kuhusu mimi. Hukujua kwamba mimi napitia wakati gani? Eh? Hukuwa na wasiwasi wowote kuhusu mimi. Basi ungenipa taarifa. Wala hukunipa taarifa yoyote. Alafu unarudi asubuhi unaniambia nimechoka, nahitaji kupumzika. Sawa mume wangu. Nenda kapumzike.
Mama, kumbe umekuja. Lakini mbona imekuwa ghafla sana? Maana ungenipa taarifa mapema, ningekufuata stand ili usipate shida ya usafiri. Ila karibu. Vipi? Kwema huko utokako?
Kwema mwanangu. Wala usijali kwa hilo, hapa ni nyumbani na nimeshafika. Gozi, Fina alikuja nyumbani akaniambia hii nyumba yenu haina amani kabisa. Na hata nilipofika hapa nikazungumza na mke wako, ameniambia kila kitu kuhusu nyinyi wawili. Hivyo basi nilikuwa nakusubiri wewe tu utamke kwa kinywa chako mwenyewe. Haya mambo yanayoendelea humu ndani ni kweli?
Mama, sijakuelewa kidogo hapo. Yaani unamaanisha kwamba mke wangu amekuambia kila kitu kinachoendelea hapa ndani?
Gozi, macho yako yanaonyesha dhahiri aliyozungumza mke wako ni ya ukweli. Usinifiche, mimi ni mama yako. Na ninakwambia sitatoka humu ndani mpaka wote muwe na amani.
Sasa lakini mama,
hakuna cha lakini.
Siri ya ndoa ni kusema samani hata ukiumia. Siri ya ndoa ni kubaki karibu hata ukiwa mbali. Sio pete, sio sherehe, ni moyo unayouchagua kila siku upya. Hiyo ndiyo siri ya ndoa. Oh, hiyo ndiyo siri ya ndoa.